Ili tumkaribishe kwa makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Karibu sana Dad.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya. Tutasherehekea na kufurahikia ndani ya siku hii. Tunaweza kaa.
Thank you.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema kubwa ambayo ametupatia siku hii ya leo. Kwanza tuko na uzima ndani ya maisha yetu. Hakuna mtu yoyote ambaye ameathirika na hali yoyote ya magonjwa. Kwa hivyo hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Jambo hili si jambo ligeni la watu kujifungia kwa manyumba ili wapate nafasi ya kutafakari, ya kuomba na kumtafuta Mungu. Kuna wakati ambao kama huu ambapo Mungu mwenyewe anaona ni vizuri na ni vyema ili tukaweze kukaa kwenye manyumba zetu, tukaweze kustrengthen hii inaitwa family altars, madhabahu ya kijamii ya nyumbani. Na basi madhabahu haya ya kijamii ya nyumbani yanatusaidia kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza, uhusiano wetu na ushirika wetu kwa kifamilia. Na pili, inatusaidia kutafakari, na pia inatusaidia kujirudia kwa kuomba, kwa kutubu na kwa kusimamisha taifa letu mbele za Mungu, haswa wakati huu wa kipindi kigumu cha ugonjwa huu wa corona, na pia kwa kuliombea kanisa. Lakini kitu ambacho nataka kuwaambieni pamoja nasi sote ni kwamba tusiogope, kwa sababu tuko na Mungu ambaye ni mweza, Mungu ambaye ana nguvu, Mungu ambaye ana mamlaka. Na maandiko yanasema kwake hakuna jambo lolote lisilowezekana, kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana, kwamba majaribu yatakuja kama mafuriko, lakini Roho wa Bwana atainua kiwango juu ya majaribu haya. Na katika gonjwa hili ni majaribu tu, Roho wa Mungu atainua kiwango juu ya majaribu haya. Nataka tusome maandiko mafupi. Nimekuwa nikiwasiliana na kanisa kwa njia ya mtandao ili kuwatia moyo ndugu zetu ambao naweza kuwa wako kule manyumbani, ili kuongea na wao, ili kuwapelekea neno la Mungu pia kipindi hiki. Wakati kama huu huwa tuko karibu kuingia ibada yetu ya Kiswahili, ibada ya pili pale kanisani. Kwa hivyo ninajua kwamba si hali ya kawaida. Mimi mwenyewe katika miaka 26 zangu za kuhubiri, hii ndio mara ya kwanza nimekaa nyumbani. Kwa hivyo ninajua kwamba si hali ya kawaida. Lakini maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Danieli 9 kuanzia mstari wake wa 3 mpaka mstari ule wake wa 10, nitasoma Kiingereza. Nasema, and I set my face unto the Lord God to seek by prayer and supplication with fasting and sackcloth and ashes. And I prayed unto the Lord my God and made my confession and said, O Lord, the great and dreadful and dreadful God, keeping the covenant and the mercy to them that love him and to them that keep his commandments. We have sinned and have committed iniquity and have done wickedly and have rebelled, even by departing from thy precepts and from thy judgments. Neither have we hearkened unto thy servants the prophets, which spake in thy name to our kings, our princes, and our fathers, and to all the people of the land. O Lord, righteousness belongeth unto thee, but unto us confusion of faces, as this day to the men of Judah, to the inhabitants of Jerusalem, and to all saints that are near and that are far off, through all the countries which thou hast driven Them because thy trespass that they have trespassed against thee. O Lord, to us belongeth confusion of face, to our kings, to our princes, and to our fathers, because we have sinned against thee. To the Lord our God belongs mercy and forgiveness. Though we have rebelled against him, neither have we obeyed the voice of the Lord our God, to walk in the laws which he set before us by his servants the prophets.
Neno hili lililetwa na nabii Danieli wakati taifa la Israeli lilikuwa linatembea katika ukengeufu na katika dhambi ya kutokushika maagano ya Mungu na kutokusikia manabii wa Mungu na watumishi wa Mungu, kwamba viongozi wanaoitwa princes walikuwa hawashiki maagizo ya Mungu kutoka kwa manabii wa Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu hii pakaja dhiki, pakaja shida, pakaja adha katika nchi ile ya Israeli. Lakini nabii Danieli akajiweka kuomba kwa kutubu na kuvaa magunia na kutubu dhambi za watu wote wa taifa lile, na akamsihi Mungu na kumwambia, Bwana utusamehe kwa sababu tumekutenda dhambi sisi Israeli yote, na kwa sababu ya wakuu wetu wamekosa kuyasikia maagizo, maneno yako yaliyonenwa na manabii na mitume na watumishi wa Mungu. Na kwa sababu wamekosa kuyasikia maneno haya, basi tumeingia kwenye shida hii kama taifa letu la Kenya na dunia nzima, mahali ambapo tuko leo na mateso yanayotupata leo na ugonjwa huu. Laiti kama tungesikia neno la Mungu, laiti kama tungeligeuka na kumrudia Mungu wetu. Confusion tunayoiona kwamba pamoja na magonjwa haya kuna confusion nyingi tunazoziona. Kuna hali ya kuchanganyikiwa, watu hawajui mwelekeo ni upi, hofu imetanda kwa watu, watu wametoka kwenye ofisi, biashara hazifanyiki tena, watu hawaendi ibada, watu hawakusanyiki kuzika wafu wao, watu hawakusanyiki kwa jamii, watoto wako nyumbani, wanafunzi wako nyumbani. Basi huko nje ni kama mahame. Usiku saa 1 tunaona kuna curfew. Tuliona sote kile kilichotendeka kule kwenye feri ya Likoni juzi, na watu wakapigwa wakaumizwa. Kuna hali ya kuchanganyikiwa kwenye nchi hii na taifa lote na katika dunia hii yote. Suluhisho ni tukamrudie Mungu, maana ugonjwa huu ni tauni. Ugonjwa huu ni tauni. Kila ugonjwa ambao unakuja na unakuwa na mkurupuko na kasi kiasi hiki, ugonjwa ambao hauzuiliki na hauna dawa, basi mara nyingi ni mpaka taifa limrudie Mungu. Ni mpaka tujue suluhisho liko katika Mungu ambaye ndiyo mponyaji, kwamba tukiomba tulisikie neno la Mungu na tutubu dhambi na makosa na tusameheane dhambi zetu mmoja kwa mwingine. Kumekuwa na uchungu katika taifa letu, watu wanainukiana, watu wanapigana. Kumekuwa na mauchungu kwenye mikutano zinazoendelea, matusi. Kwa hivyo katika mauchungu haya yakamfanya Mungu akasirike, kwamba hata kimataifa pamekuwa na uchungu, kuoneana, kupigana, kudhulumiana. Mataifa mengine wanasema wao ndio super power. Mambo yanayoendelea katika dunia hii ya leo, kwamba watu wanageukiana, wanaume wanaoana na wanaume wengine, dhambi imekuwa ni kama kawaida kule. Mambo haya yanasababisha hasira ya Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo panaweza kutokea tauni kama hii. Ndio maana ni vizuri tujue, pamoja na kukaa manyumbani, kwamba kuna mambo hayawezi kutibiwa na serikali. Ni mpaka tugeuke, tutubu dhambi na makosa kama taifa, kama dunia, tumrudie Mungu na tauni hii itapona. Maana Mungu alijua, Mungu alielewa nyakati kama hizi. Kwenye kitabu cha Warumi 8:28, kitabu cha Warumi 8:28, maandiko yanazungumza mambo haya kwamba for we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. For whom he did foreknew, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Kwamba tunajua kwamba mambo yote hutendeka kwa wema, kwa uzuri, kwa wale walioitwa kulingana na kusudi la Mungu. Kwa sababu kwa wale Mungu aliwajua toka awali, hao aliwachagua. Kwa hivyo Mungu alitujua toka awali, alijua maisha haya yatakuja, na maandiko yanasema mambo yote hutendeka kwa wema kwa sababu ya wale wanaompenda Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ni mpaka tuangalie katika jambo hili limetusukuma nini. Moja, limetupeleka tukaweze kutafakari. Pili, limetupeleka katika mahusiano ya jamii, kwa sababu ni watu wengi sana ambao kwa sasa hivi wako kwenye manyumba zao na wasingepatikana kwenye nyumbani mwao, wasingepatikana kama hali ingekuwa shwari. Lakini kwa sababu hali hii imetokea, tuna strengthen pia family codes. Kwa hivyo imetusaidia kujenga jamii, kutafakari mwelekeo wetu kijamii, kifamilia, kimaisha, kikazi. Mambo yote haya yatakapoyumba, maana dunia itakapotikisika, wakati kutakuwa na mitingishiko, itakuwaje? Tutamgeukia Mungu. Wenye haki watamgeukia Mungu. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani, kwamba imani yetu sisi ni katika Mungu, si katika vitu. Kwa hivyo imetusaidia kama jamii tukae mahali pale, tuonane, tusameheane. Kama kuna watu walikuwa wamekosana kwenye familia, wakikaa pamoja watapata nafasi hata ya kusameheana pia. Watapata nafasi hata ya kumrudia Mungu kama kulikuwa kuna ukengeufu. Lakini mimi ninakuja kama mtumishi wa Mungu nawaambia mambo haya kwamba msiogope. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari ule wake wa 17, ningependa nisome mstari ule wa mwisho. Isaya 54 na mstari ule wake wa 17. Isaya 54 na mstari ule wake wa 17, maandiko yanatuambia hivi, nikiyakariri tu kwamba kila silaha itakayofanyika kwa sababu yako haitafanikiwa, na kila kinywa kitakachonena makosa kukuhusu wewe, wewe mwenyewe utakihukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wangu, asema Bwana, kwamba hata hii ni silaha, kwamba kila silaha itakayofanyika kwa sababu yenu watu wa Mungu haitafanikiwa kabisa, na kila kinywa kitakachonena makosa sisi wenyewe tutakihukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi, maana sisi ni watumishi wa Mungu. Tusibebwe na picha za mauti tunazoziona kule Italy tukasahau ukuu wa Mungu. Tusibebwe na hofu hii tunayoiona kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye runinga, ikatupatia pressure tukasahau kwamba bado Mungu yuko enzini. Kwamba ninanena kama Ayubu anavyonena, ninajua kitu kimoja, kwamba mteteaji wangu yu hai na siku moja atasimama katika ardhi. Tuna mteteaji ambaye ni Mungu, atashuka atutetee. Tuna mteteaji ambaye atashuka atupiganie. Tuna mteteaji ambaye atashuka atulinde, atashuka atubariki. Kwenye Zaburi ya 91 inaongea, inazungumza mambo haya kwamba ndio tauni hii itakuja, lakini haitakuja karibu na hema yako. Mungu huyu atatulinda kama vile kuku anavyofunika vifaranga vyake na bawa zake. Kwa hivyo, kwa sababu tuna imani katika Mungu, Mungu huyu atatutetea, Mungu huyu atatulinda na Mungu huyu atatufunika. Ninakunenea unayenisikiliza kupitia kwa mitandao asubuhi hii ya leo, weke imani yako katika Mungu. Mungu huyu atakutetea. Mungu huyu atalitukuza jina lake. Maandiko yanasema amepewa jina lililo juu ya majina mengine yote, kwamba Bwana Yesu aliponyenyekea hadi mauti ya msalaba, akakirimiwa, akapewa jina lililo juu ya majina mengine yote, kwamba katika jina la Yesu Kila goti litapigwa la vitu vya hapa duniani na mbinguni, na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hivyo hata gonjwa hili litapiga magoti katika jina la Yesu, litadhalilishwa. Gonjwa hili litaisha, hii korona itaisha, itapiga magoti, maana jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kuwaasa ndugu zanguni kwamba tulikimbilie jina la Yesu, tuwe na imani katika Yesu, tuweke hamana yetu mahali ambapo hakuna kutu, mahali ambapo hakuna nondo. Hapo ndipo tunaweka hamana yetu, na hamana yetu ni imani yetu katika Mungu.
Amen.
Hatutatingisika, ijapokuwa mambo yatakuja, lakini tutaweka tumaini letu katika Bwana.
Amen. Amen.
Ijapokuwa mambo yatajitokeza, tutaweka tumaini letu katika Bwana. Palitokea watu waliotisha dunia, wakina Nebukadneza, lakini kanisa halikutingishika. Palitokea wakina Hitler walioua watu mamilioni, lakini kanisa la Bwana halikutingishika. Hata hii korona haitatingisha kanisa la Mungu. Kanisa litasimama, kanisa litasimama, litakuwa na nguvu baada ya hii, litakuwa na nguvu zaidi. Kanisa litatoka likiwa na uwezo zaidi. Kanisa litatoka katika nguvu. Ni kama bibi harusi sasa tumerudi, lakini tutakapotoka tutatoka na moto mkubwa, tutatoka na uwezo mkubwa na upako na mafuta, na sheitani ni lazima aje kwenye chini ya miguu zetu, kwa sababu tuna nguvu katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awatunze na Mungu awalinde, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom. Shalom.